Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa nafasi adhimu ambayo umetupa ili tusikie kutoka kwako. Tunakusihi ubariki chakula hiki, hata ututie nguvu ya kukutumikia vema. Umesema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo katika kinywa chako. Tusaidie basi tuwe na masikio, tuwe na macho ya kuyaona haya. Nyakati hizi ni za mwisho, nyakati hizi ni za hatari. Tunahitaji ufahamu wa neno lako ili iwe taa na mwanga wa njia yetu katika jina la Yesu. Kazi za wachawi na giza zishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa matumaini kwa aliyekata tamaa. Matumaini kwa aliyekata tamaa. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matumaini kwa aliyekata tamaa. 18 kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia wateule wake haki wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Tusome wote mstari wa 8. Anasema atawapatia haki yake, haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Na kadhalika. Mungu anatufundisha mahali hapa umuhimu wa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Yako mambo yanaweza kutukatisha tamaa katika maisha. Hata ukafika mahali ukakutana na magumu ambayo yakakufanya ukate tamaa. Wakati mwingine ya kibiashara, kifamilia, kiuchumi, kiroho, yakakufanya ukate tamaa. Na hata ukafika mahali ukawaza, kwa nini mimi tu nikutane na haya? Kwa nini mimi tu niwe na matatizo haya? Wakati mwingine matatizo haya tunakutana nayo katika kazi zetu. Biashara zetu haziendi, hakuna pesa, kila ukiangalia kushoto kulia hakuna matumaini, hakuna upenyo, hakuna mtu wa kukusaidia. Unataka kwenda shule, hakuna mtu wa kukulipia karo ya shule. Wazazi wamechoka, wazazi ni walevi na hawajali. Unafika mahali kila ukitazama hakuna mtu wa kukusaidia. Unakata tamaa ya maisha. Unawaza, kwa nini nimezaliwa kwenye familia hii? Kwa nini sina mtu wa kunisaidia? Baba mdogo ana shughuli zake, Baba mkubwa na shughuli zake. Hakuna mtu unayemtazama tena ambaye anaweza kukusaidia. Kila unayempigia simu yuko busy na mambo yake. Unafika mahali unakata tamaa. Mtu mmoja anatuma message anasema, mchungaji, unaponiona hapa nimekata tamaa ya kuishi. Hivi nataka nikajiue. Nimeshawaza nijitupe ziwa Victoria, nijitupe baharini. Nimekata tamaa kabisa. Namuuliza nini zaidi? Nasema sioni upenyo wa aina yoyote ile. Hivi nimesikia radio ndio kidogo imenipa matumaini. Nimesikia kipindi cha radio ndio kidogo nimeona mwanga, kumbe yako matumaini upande wa pili. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, naomba upatapo message hii unisaidie, uniombee kweli kweli. Mimi ninaitwa so and so. Amekata tamaa. Yako mambo yanakatisha tamaa katika biashara, uchumi, fedha mna, kila unalolifanya halifanikiwi. Umechukua mikopo ya watu, mikopo imekuia mikopo, hakuna linalofanikiwa. Mambo yako yote yamekuwa shagara bagala. Kila unaloweka, unaweka hela kwenye mikopo, inachukua hata na vitu vyako vingine. Unashangaa kwa nini unakopa hela. Mambo hayaendi, mambo yako kushoto yapo kulia. Hata ukija hapo ukijaribu kuimba, unaona kabisa unaimba nje, lakini moyoni umekata tamaa ya maisha, umekata tamaa ya kufanikiwa, umekata tamaa hata tena huwezi tena kuzungumza habari za kujenga nyumba. Unaona upenyo hamna. Mimi nitaweza kujenga nyumba, mimi na mimi nitakuwa na kwangu, mimi na mimi nitaweza kufikia maisha haya. Umekata tamaa kabisa. Uzungumzi tena habari ya kuolewa, umekata tamaa. Umefika mahali umeona haiwezekani tena. Mmoja anaandika message anasema, mchungaji, unaponiona hapa mimi ni mwanaume, kila ninapofika mahali nimemaliza kabisa kufanya mambo ya uchumba, nikifika dakika ya mwisho mchumba wangu ananikataa. Hivi ninavyozungumza, huyu mchumba niliye naye ni wa saba, na huyu naye sijui hata kama nitamuoa, na naomba uniombee sana. Nimesikia radio jinsi ambavyo unahubiri, yani naamini tu ukisema neno huko uliko, mchumba wangu safari hii hata nikataa. Amekata tamaa, wachumba saba wote wanamkataa. Anasema nina gundu gani mimi? Nina mikosi gani mimi? Mwingine amekata tamaa ya kuolewa, muda unakimbia. Amefika mahali ameona kweli anaweza kuwa na kwake, kweli anaweza kuwa na nyumba yake. Amekata tamaa kabisa. Yupo anatembea, lakini matumaini yameisha. Yuko mwingine ana matumaini tena, yameisha kwa sababu ya kazini kwake kule, mambo yameharibika. Kila kesi inamwangukia yeye, kila dhama inamwangukia yeye. Amefika mahali anaamini atafukuzwa tu, anaamini kwamba mahakamani lazima apelekwe. Amekata tamaa, anawaza atafungwa, anawaza atapelekwa jela. Amekata tamaa. Mtu mmoja anazungumza naye kutoka Sweden, ananiambia, mchungaji, unaponiona afadhali hii message nimeipata kutoka kwako, imeniburudisha sana. Yaani nilikuwa nimeamka asubuhi nimekata tamaa kabisa. Nimefika mahali ninaona kila kitu kigumu ni kwangu mimi tu. Ninajiuliza kwa nini mimi? Nilikuwa namuuliza Mungu asubuhi, kwa nini mimi? Kwa nini mimi nina mikosi? Kwa nini mimi nina matatizo haya? Kwa nini mimi ninahangaika kiasi hiki? Nimefika mahali namuuliza Mungu, maisha yangu yatakuwaje? Nimefika mahali hivi asubuhi ulivyokuwa unaniona hivi, nimelala kwenye kitanda, ninatafakari, ninaona kwa nini nimo duniani. Amekata. Yako mambo katika maisha yanakatisha tamaa. Umefika mahali umekimbia kanisani, labda utapata msaada kanisani, umekutana na manabii tu ambao nao wanakwambia ili tukuombee unahitaji utoe pesa, ili tukuombee unahitaji ulale na mchungaji, ili tukuombee unahitaji ufanye hiki na kile. Umekata, unaona msaada utaupata wapi? Kila mahali hakuna msaada, kushoto hakuna msaada, kulia hakuna msaada. Yako mambo yanakuja kwako yanakukatisha tamaa. Una mtoto, Umekaa katika maisha yako yote unasubiri labda mwaka huu, labda mwaka ujao, labda mwezi ujao. Umefika mahali umekata tamaa. Shetani anakwambia yako wapi? Maombi unayoyaomba yako wapi? Mungu unayemtarajia yuko wapi? Mungu unayemuomba kila siku yuko wapi? Mbona Mungu ajibu? Hata unatembea unakuja kanisani, lakini ndani mwako umekata tamaa. Kweli mimi nitazaa? Kweli na mimi nitakumbatia mwana? Kweli na mimi nitaitwa baba? Kweli na mimi nitaitwa mama? Kweli mimi nami nitakaa kwenye ndoa hii? Mimi nami nitapona sukari hii? Mimi nami nitapona magonjwa haya? Mimi nami nitapona ukimwi huu? Mimi nami nitapona matatizo haya? Unatembea, hakuna matumaini kila mahali. Una ukimwi, una kansa, unasumbuliwa na magonjwa ya zinaa, uenda una kaswende. Umefika mahali umekata tamaa, hata unatamani ufe utoke duniani. Unatembea ndani mwako umekata tamaa. Hata ukiimba unaimba kwaya, lakini ndani mwako uyaamini tena maneno nayo yaimba. Umekata tamaa. Unaimba kwa shida, unaimba kwa tabu, unalia. Alikuweko mtu mmoja katika Biblia, naye alikata tamaa. Mtu huyu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoomba mtoto akakosekana, akaomba ikashindikana, Ibrahimu akakata tamaa. Akamwambia Mungu, kwa nini umeniacha hivi? Kwa nini nimekuwa na maisha haya? Na kuomba basi, kwa sababu mimi unaniacha niende zangu, sina mtoto atakaye nirithi isipokuwa huyu Mdameski ambaye amezaliwa nyumbani kwangu, huyu ambaye simfahamu, ndio mrithi wangu. Utanipa nini Mungu? Nami ninazeeka sasa. Ibrahimu akakata tamaa. Angalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mwanzo 15:1-3, Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Ibrahimu amekata tamaa kwamba hakuna matumaini. Anawaza Eliezeri Mdameski ndio atarithi nyumba yake. Hata Mungu anamwambia, mimi ni ngao yako, wewe shujaa, mimi ni ngao yako. Ibrahimu anasema, wapi Mungu, mimi naenda zangu, sina hata mtu akunirithi. Amekata tamaa. Lakini Mungu akamwambia, ukiamini yako matumaini, ukiamini yako matumaini. Leo ukisimama ukamwamini Mungu, ukatoka kwenye mawazo ya kukata tamaa, ukatoka kwenye mawazo ya kuvunjika moyo, ukatoka kwenye mawazo ya kusema siwezi, ukasema ninaweza, ukasema ninaolewa, ukasema nitafanikiwa, ukasema nitajenga, ukasema nitainuka, ukasema nitasoma. Yesu anakuinua leo. Ukiacha mawazo ya kukata tamaa, Biblia inasema wazi wazi kwamba kama huyu kadhi dhalimu anaweza kufanya hivi, mimi ambaye ni baba yenu je? Kwa nini mnakata tamaa? Kwa nini mnanifikiri siwezi kuwapa? Kama dhalimu anaweza kutoa, mimi sio dhalimu, mimi ni mwema, mimi ni mtu mwenye huruma, mimi ni mtu ninayejua mateso yenu, mimi mtu ninayejua utasa wako, mimi mtu ninayejua kwamba huna nguvu za kiume, mimi ninajua mafarakano yako, mimi najua magonjwa yako. Nyanyuka utamalaki leo. Mungu anasema mimi najua mateso yako, anasema najua udhaifu wako. Kama huyo dhalimu anaweza kufanya hivi, mimi ni zaidi. Kwa nini unakata tamaa? Muombeni Mungu bila kukata tamaa. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Mchungaji, umefanya kazi ya uchungaji miaka 10, Umekata tamaa, kila unalofanya hakuna waumini, hakuna kitu. Waumini wamekuwa mwiba kwako, wanakusengenya, wanakuambia utoke, hawakutaki. Hata umekata tamaa, umefika mahali unataka kukimbia. Mchungaji unayenisikia usikimbie. Mchungaji unayenisikia usikimbie. Mchungaji unayenisikia usikimbie. Nyanyuka utamalaki. Nyanyuka utamalaki. Nyanyuka utamalaki. Amen. Amen. Ndio. Mungu anataka tusikate. Hata kama mtoto wako unaona homa imezidi anakaribia kufa, unaona kama macho yanaenda, weka mkono juu ya kichwa chake, mwambie Mungu, ikiwa yule dhalimu aliweza kutoa vipawa, mimi bado msijakata tamaa juu ya mwanangu huyu kuburi. Mimi bado naamini mwanangu hawezi kufa kwa jina la Yesu. Una Mungu, huyu Mungu yasiyowezekana yanawezekana kwake. Hebu njoo mwanangu hapa, Penita. Penita iko wapi? Penita iko wapi? Aha. Amen. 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 Muone dada huyu alikuwa analia sana juu ya mtoto. Analia na nijia ofisini anasema, mchungaji, sipati ujauzito, nikishika mimba zinatoka. Amehangaika sana, analia mpaka amekata tamaa. Amepita kwa madaktari wote, kila kona, kila mahali. Roho inamwambia sasa itakuwaje mambo haya? Amekata tamaa kwa ajili ya mtoto. Ndoa yake inataka kuvunjika kwa ajili ya mtoto. Maisha yake yanaharibika kwa ajili ya mtoto. Nimekutana naye ofisini si mara moja, si mara mbili kwa ajili ya mtoto. Analia. Anakutana na viongozi wa zoni, kiu yake ni mtoto. Mtoto, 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 mtoto. Mimba zinatoka, mimba zinatoka, mimba zinatoka, analia. Lakini leo amekazana, anasema simwachi Yesu. Wanakuja watu wanataka kumpeleka, anasema hapana, nimeijua kweli iko hapa. Nimejua mtumishi wa Mungu anayefundisha yuko hapa, siwezi kutoka hapa. Nitang'ang'ania hapa hapa. Nitamuomba Mungu hapa hapa. Anahudhuria hapa, analisikia neno, anatoa, anachapa kazi, anatoa mali zake. Leo Mungu amefuta machozi yake. Leo amekumbatia mtoto. Leo amemkumbatia mtoto. Watu wote mnaona amemkumbatia mtoto hadharani. Anayo furaha. Kilio kimeisha. Hebu zungumza.
Shalom mashujaa wa Bwana. Yaani hata mimi sijui Mungu nimpe nini. Yaani sina cha kumpa zaidi ya kusema asante. Mimi nimehangaika sana, leo ulikuwa ni mwaka wa 5. Mwezi wa 7 ningefikisha miaka 5 bila kupata mtoto. Nimekaa katika ndoa miaka hiyo yote. Nilipofikisha miaka 3 nikaamua kumpa Yesu maisha yangu. Nikakaa hivyo hivyo nagangania na muomba Mungu. Tangia niokoke zilitoka mimba 2. Lakini nikamwambia Mungu, nikasema hakuna anayeweza kutoa mimba zangu. Hizi zinazotoka ni za shetani. Ipo ya kwangu inanisubiria. Nikawa nimekaa katika imani. Haleluya. Nimeweza kugangania muujiza wangu, nikasema Mungu atanipa. Yaani hata nifanyeje sitaenda popote. Mwanaume akawa anaanza kusema kwamba ulisema unaenda kwa mchungaji Robert, sasa mimba mbona zinatoka?
Nikasema Roma, nimekaa hiyo miaka yote, mbona ilikuwa na zenyewe zinatoka? Nikasema hapa nilipo siwezi kutoka, lazima nitampata mtoto. Haleluya. Pamoja na kutoka hizo mimba zote, mimi zilikuwa zinatoka yani karibia kila baada ya miezi miwili au mitatu, zimetoka mimba kama 8 na kuzidi, yani sina hata idadi. Haleluya. Lakini muujiza wa Mungu, zilipotoka mimba ya kwanza tangia niokoke ikawa imetoka hiyo, pakapita miezi kama mitatu huko paingia nyingine, na hiyo ikawa imetoka. Ilipotoka mwezi huo huo sikuweza kuvuka, nikawa nimeingia, ikaingia hii hapa ya huyu mtoto, na huko nyuma zilikuwa hazijawahi kuingia mfululizo. Haleluya. Lakini hii imeweza kuingia na ikaweza kukaa. Ilipofikisha miezi miwili nikaenda kwa Dr. Patrick, akaniangalia kwenye kompyuta, akaniambia kiumbe kipo. Akaniambia lakini inaonekana kizazi chako kinalegea, kwa hiyo uende kwa Dr. Bingwa yule Dr. Furaha akufunge kizazi. Nilipoenda kwa Dr. Furaha baada ya wiki moja, akaniangalia kwenye kompyuta, akatafuta mimba ikakosa. Haleluya. Akaniambia kwamba mimi sijaona mimba. Na mimi nikawa nimeishawaza kwamba huu ni muujiza wa Mungu, hataki kizazi changu kifungwe, maana sina ugonjwa, ninajua hizi zitakuwa ni nguvu za giza. Nilipoenda nyumbani nikasubiria, nikasubiria, nikasikia, lakini nikawa nasikia mabadiliko kwamba mtoto yupo kweli. Nilikaa na imani. Baada ya miezi minne ndipo nikaenda kliniki, nikawa ninaenda, wakanipima kawaida, wakaniambia kwamba mtoto yupo na kliniki hauna tatizo lolote. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka ninajifungua. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana, nimehangaika, nimehangaika vya kutosha. Ilikuwa ni kulia, yani nililia mpaka machozi yalikauka. Lakini nilipoingia hiyo miezi miwili ilipofika, nikaja kwa baba nikamwambia kwamba mimba na yenyewe naona kama dalili hizi ni za kutoka. Akaniwekea mkono. Nikawa na imani moja kwa moja, nikamwambia watu wote wanapona, baba hawezi kuniwekea mkono na nisipone. Nilikaa na imani mpaka nikampata mtoto wangu Elisha.
Ngoja kidogo Penina, ukisema baba, wanaokusikia huko Kitwe Chenkura wanajua babako mzazi.
Hapana, huyu ni baba yangu kiroho, Mchungaji Robert.
Mwambie mchungaji Robert. Waelewe vizuri. Kuna mtu aelewe, anasikia anasema baba mzazi. Wanajua mtu ukishindwa unarudi kwa babako kijijini, anapunga madogori ya kwao. Azungumze habari za baba mzazi, anazungumza habari za mtumishi wa Mungu hapa. Baada ya maombi sasa amejifungua mtoto anaitwa Elisha. Mshike jirani yako mgambire ibo bandwara ya kuterana na ya kujunire. Manake acha wivu, mshangilie Bwana. Leo Penina ulikuwa unalia, leo unacheka. Zungumzia kwenye mic. Leo unacheka.
Nacheka sana sana.
Unayo furaha. Waliokuwa umesahau machozi yote.
Yaani mpaka mtoto usiku analia kwa sababu ya michango, lakini mimi naona kama vile ni furaha, ngoja alie.
Mtoto analia usiku kucha, anaona furaha tu. Akaya anabembeleza chu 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 chu. Hajashika mtoto. Mimba 8 kutoka sio mchezo. Madaktari ndio wanakuambia kufunga kizazi kabisa, wewe huwezi kuzaa tena. Inahitaji imani nyingine. Inahitaji kumng'ang'ania Yesu. Kama ni mtu akata tamaa, huwezi kufanikiwa. Leo usikate tamaa. Unayenisikia kwenye mitandao, usikate tamaa. Unayenisikia huko Kongo, huko Sweden, Ureno, United States of America, usikate. United Kingdom, Uingereza, usikate. Ujerumani, usikate. Sikia maneno haya. Mungu yupo karibu na wewe katika jina la Yesu. Toa mawazo ya kujiua. Toa mawazo ya kukata tamaa. Toa mawazo ya kushindwa. Nyanyuka utamalaki, come on. Yeah. Mama mmoja ananipigia, tunaongea kutoka Amerika, anasema mchungaji, nimekata tamaa. Si nimerogwa, sijui nimerogwa, sielewani na huyu mtoto, tunahangaika, Naomba msaada, naomba unisaidie, sina namna ya kufanya, ninasikia kukata tamaa. Unajua kule unakata tamaa upesi sana, upesi sana kidogo mtu amekata tamaa. Na maneno haya yanayozungumza na wewe unayenisikia, sikia maneno haya. Kama Penita amezaa, wewe nawe utazaa. Kama Mungu kaleta majibu kwa Penita, ataleta majibu kwako wewe unayenisikia. Sema amen. Bwana autunze muujiza wako. Mungu ambariki Elisha dume hili. Hata Bwana ukawe mtoto wa kwanza kifungua mimba, Penina watoto wengine waendelee kuzaliwa sasa kama maji katika jina la Yesu. Wachawi wameshindwa, hatimaye wameshindwa. Nenda mkatafute sadaka ya shukrani kwa ajili ya Bwana. Usikate, usikate. Mungu anaweza. Alimwambia Ibrahimu, toka nje Ibrahimu. Ibrahimu akatoka nje. Akasema angalia juu huko, angalia hizo nyota za angani. Kama unaweza kuzihesabu, zihesabu. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu anaambiwa mimi ni ngao yako, mimi ni Mungu wako. Anasema wapi? Sina mtoto, naenda zangu, na huyu Eliezeri Mdameski ndio mrithi wangu. Nitaishi vipi? Amekata tamaa, baba wa imani. Mambo haya yanatokea. Unaweza kukata tamaa mchungaji, ukata tamaa mama mchungaji, askofu, mama askofu, umekata tamaa kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya huduma, lakini Mungu yupo karibu na wewe. Angalia mtu mwingine aliyekata tamaa, anaitwa Gideon. Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 13. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni ulioko katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, mwanawe Gideon. Mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midian. Malaika wa Bwana akamwendea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Unamuita shujaa mtu aliyechoka. Mungu anamuitaje? Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbone mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu akisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka huko Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Wamidian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Amekata. Mungu ana Gideon, achana na Biblia nisikilize. Gideon akijitazama anajiona hawezi. Anajiona hawezi kupona. Anajiona hawezi kupona ukimwi, hawezi kufanikiwa, hawezi kujenga. Anajiona hawezi kuzaa. Anatembea anajiona siwezi kufanikiwa, mnyonge, dhaifu, siwezi kuolewa, siwezi kupita hapa, siwezi kwenda hapa. Anajidharau. Lakini Mungu anapomtazama anamuitaje? Nauliza, anamuitaje? Piga kelele, anamuitaje? Unapojidharau, Mungu anakuona shujaa. Mungu anakuita shujaa mchungaji. Mungu anakuita shujaa mtumishi wa Mungu. Mungu anakuita shujaa mtendakazi. Mungu, wakati wewe unaona uwezi, Mungu anakuona unaweza. Wakati unajiona maskini, Mungu anakuona tajiri. Wakati unajiona uwezi kwenda mbinguni, Mungu anaandaa kiti chako katika ufalme. Amen. Wakati shetani anasema wewe mbinguni uendi wewe, wewe mbinguni wewe ufiki wewe, angalia kuna hili, angalia kuna hili, angalia liko hili. Mungu anafanya maandalizi, hiki kiti ni cha ni cha nani? Anasema malaika, tengeneza hiki kiti ni cha nani? Ni cha Charles.
Kiweke hapa, kiweke vizuri. Wakati uko wewe duniani umechoka, umekata tamaa, unajiona uwezi, Mungu anakuona ni shujaa. Jamani, tusikate tamaa. Tusikate. Wakati watu wanakuzomea uzai, Mungu anakuona mama mwenye watoto 7. Amen. Wakati watu wanakutarajia kukuzika, wanaandaa kaburi na jeneza, Mungu anaandaa sherehe ya kuanza ya kupandisha cheo kazini. Wakati watu wanakufikiria mnyonge, Mungu anakuona katika uwezo. Wakati umekata tamaa, Mungu anakuona bonge la shujaa. Hebu mshike jirani yako, wewe ni bonge la shujaa. Mungu ni wa ajabu sana. Hebu anamwona Gideon, mtu dhaifu aliyechoka, anasaga ngano aifiche kwenye shinikizo. Anasaga ngano aifiche kwenye shimo. Mungu anamwambia shujaa. Kumbe Mungu anamuona ni shujaa, anaenda kuwapiga wa Gideon. Yeye anasema mimi ni angalia maneno ya mtu ambaye ameshakata tamaa. Mimi ni mnyonge, Mungu uko wapi? Mimi ni kwetu ni maskini, mimi ndio mdogo wa wote, sina cheo, sina nguo, sina hiki na ukimwi, sina hela, mlolongo mwingi, kila ukimgusa tu kutoa, mimi sina kitu, mimi niko hivi na vile, sina kazi. Maneno yao watu ambao wamekata tamaa ni ya kushindwa. Toka hapo leo. Toka hapo leo. Toka hapo leo. Toka hapo leo. Wakati wote mimi siwezi kujenga nyumba, hela sina. Anaangalia mahali wapi kunaweza kutoka hela. Mtazameni Yesu. Anamwangalia Godfather atatokea wapi? Mtazameni Yesu. Tembea kama shujaa. Tembea kama shujaa. Tembea kama shujaa. Tembea kama shujaa. Amen. Ukiamini maneno haya, utasimama katikati ya shida, utasema mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Na Mungu atakuhesabia maneno hayo kama ya kwako. Mungu anakutazama kivingine. Wakati watu wanakuona umeshindwa, Mungu anakuona unaweza. Wakati watu wanakuona wewe uwezi, wanakucheka, wanakuona uwezi, wewe sio mwalimu, una kipaji, Mungu anakuona mwimba kwaya wa ajabu. Amen. Ningetamani muone kama Yesu anavyoona. Ungetamani muone kwenye muono wa Yesu anavyotuona. Shetani anatuzomea. Shetani anaweza akajua uwezo wako, lakini wakati wote anakuzomea. Hilo haliwezi, hilo. Na sisi tunakubaliana kweli, siwezi. Kataa leo. Kataa leo. Hilo. Unakuta mtu yuko kwenye mti ameinama, kwenye kitanda, kamasi zinamtoka, shetani hilo, miguu amening'iniza juu, kula hali, Nyanyuka utamalaki leo. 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 Nyanyuka utamalaki leo.
Katika jina la Yesu. Tuketi. Mwisho, ni muhimu kujua baada ya maisha haya, wakati Yohana, wakati Lazaro amekufa, amezikwa, Yesu alisubiri mpaka azikwe. Mariamu na Martha walimuguza ndugu yao mpaka akafa. Walikuwa walokole wale, sio mataifa. Waliomba sana kwa maombi yao yakashindikana, Lazaro akafa. Na Yesu baada ya kufa, Yesu akajitokeza. Wanaenda kumpokea, hawakumtukana, kusema kumwambia tumeomba mbona hujajibu. Sana sana walionyesha kukata tamaa. Wakamwambia, Bwana, kwa kuwa ndugu yetu ameshakufa, ila ungelikuweko asingekufa, ila kwa kuwa umechelewa, basi twende uone tulikomzika. Akaanza Martha, Bwana, ungelikuweko ndugu yangu hangelikufa. Yesu akamwambia atafufuka. Akasema najua siku ya mwisho ile, kutokana na nilivyofundishwa na wachungaji, atafufuka. Akaitwa Mariamu, alikuwa kwenye kilio, hawajamaliza zile siku nne za matanga, naye alikuwa analia, Shetani anamzomea hilo. Wakamwambia Bwana, akaja mtu akamwambia mwalimu amekuja Yesu. Akanyanyuka na mashuka yake. Watu wakamwandama, akajua huyu twende tukamwahi, anaenda kulilia kwenye makaburi. Wakaondoka kina mama nyuma yake wengi, wakaenda mpaka kwa Yesu. Akafika pale, Bwana umpendaye amekufa, Lazaro amekufa, ungelikuweko asingelikufa, najua ungelikuwepo asingelikufa, lakini sasa umechelewa, kesha kufa. Yesu akasema atafufuka, naye akasema vile vile, najua siku ya mwisho atafufuka. Yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo. Yaani unaposikia ufufuo ndio mimi. Ukitaja ufufuo umenitaja mimi. Ukitaja uzima umenitaja mimi. Sasa unasubiri siku ya mwisho lini? Mimi ndio ufufuo. Akasema ungelikuweko. Akasema Bwana, mmemweka wapi? Akasema yupo huku, twende uone. Akasema liondoe jiwe. Akasema siku nne ananuka sasa Bwana, utaleta machafuko. Kitu kisha kufa tuzike tu, twende tumalize matanga. Bwana ametoa, Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Yaani hauamini Yesu kwamba ni ufufuo. Wako watu leo na wachungaji hawaamini Yesu kabisa kwamba anaweza kuponya ukimwi kwa kutumia jina la Yesu. Wamekazana na maji na mafuta na makorokoro na sabuni na perfume na dawa ya kuua mende na kuua kunguni, wanawapuliza watu puani. Mtu anapuliza anasema ndio utapona. Dawa ya kuua kunguni, wachungaji wanapulizia watu, na watu wanakazana, wananunua mafuta, wameweka magudulia nyumbani, hawamwamini Yesu kwamba anaweza kupona kwa jina la Yesu tu. Yesu wakati anapaa alisema, nendeni kwa jina langu mtatoa. Kama kuna uliona wanafunzi wanapaka watu mafuta, anakoroga tope, sio wanafanya nini, kuna maji, ni agano la kale. Kumbuka agano jipya linaanza baada ya Yesu kufa. Kwa hiyo wakati Yesu yuko duniani vitu vyote vilikuwa vinafanyika kama agano la. Kwa hiyo kama uliona wanafunzi waliwapaka mafuta, ni agano la kale. Agano jipya liko kidijitali zaidi. Anasema kwa jina langu mtatoa. Hakuna haja ya makorokoro ya maji wala mafuta wala vitu gani. Mchungaji halisi ana haja kubebana na vitu hivi. Ana haja kuuza muujiza, ana haja kuweka kisima cha maji, ana haja kuuzia maji. Na muamini halisi, Mkristo halisi, ana haja kunywa maji eti anaamini muujiza. Twende kwenye neno la Mungu. Kwa jina langu mtatoa. Basi leo wako wachungaji waamini kwamba ukimwi unapona, hawaamini kwamba magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu, mpaka makorokoro. Akasema mmemweka wapi? Wakaenda kule. Wanalia, watu wakakusanyika, wakasema ehe, ngoja tuone. Yesu alipofika kwenye kaburi akatazama, akaangalia watu wote, wengine wanakodoa macho namna hii.
Huyu kweli, huyu kweli, huyu anaweza kufanya jambo hili. Na maaskofu walikuwemo, na wachungaji nao, na mapadri na makasisi wanaangalia. Yesu akuchukua udongo kunyunyiza kwenye kaburi, akuleta maji, akuleta dawa ya kuulia mbu wala kunguni. Alisema tu, Lazaro njoo huku nje. Hebu sema Lazaro njoo huku nje. Hiyo ni dijitali hiyo. Hiyo ni sayansi na teknolojia. Lazaro, maneno tu, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka. Kunuka harufu ikaisha saa ile ile. Matatizo yakaisha. Lazaro akatoka nje. Maneno tu. Ndio maana lazima uamini, uhitaji makorokoro. Leo kuna watu nawaombea hata kwenye mtandao, namwombea mtu mmoja anasema, mchungaji, sasa hakuna kitu ambacho naweza kunielekeza nifanye. Nini mama unataka kukufanya? Hilo tu, pokea kwa jina la. Alinipigia mtu mmoja kutoka Uingereza. Mama na kila asubuhi, mchungaji, naomba uniombee sasa hivi, nakuamini sana, wewe ndio mchungaji wangu. Ndugu yangu amepotea, yuko Nakuru, anataka kujiua, sijui yuko wapi, sijui katekwa, sijui yuko wapi, lakini naamini, sema neno. Nikamwambia weka mkono juu ya kichwa chako. Nikasema, Baba, tangu sasa maroho ya mauti ife. Tangu sasa kokote alikojificha awe wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Mama huyu apokee kwa kadri ya imani yake. Baada ya masaa kama 10 hivi akapiga tena, mchungaji. Nini mtumishi? Mchungaji, yani namshukuru Mungu wa ajabu sana. Nilimwambia mama yangu, niko na pastor wangu yuko Tanzania, anaomba yule mchungaji, yani ameomba ndugu yangu kaonekana aliko na matatizo yote yamejulikana. Kwa hiyo mchungaji anasema, mchungaji, unajua nakuamini sana. Nikamwambia muamini Yesu. Yesu anaweza, hana umbali, anaweza kujibu, ana ambalo linamshinda. Akasema unajua ninaamini 100 kwa 100. Yani kila tatizo. Sasa hivi anapiga simu. Anapiga simu. Mungu hana mipaka. Hahitaji maji. Yesu akutumia maji kumfufua Lazaro. Akutumia udongo kumfufua Lazaro. Akutumia dawa ya mbu. Wala akuwauzia kina Martha maji. Alisema kwa jina la. Sasa mwisho lazima tujue, pamoja na maisha yote Lazaro amefufuka. Leo yupo? Amekufa tena. Tafuteni maisha ya milele mbinguni. Haya maisha ya hapa duniani yana muda. Leo hii pamoja na kutafuta miujiza, nataka kupona, nataka kubarikiwa, nataka kuinuka, ndugu zanguni, tuokoke. Maisha bora ambayo yatakufanya uishi milele, furaha yako hakuna mtu kukuondolea, ni uokovu. Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Tubu dhambi kwa kumaanisha ili uwe na kiti kule mbinguni, uwe na ufalme kule mbinguni, uwe na sehemu katika ufalme wa Mungu. Jihakikishie nafasi kwenye harusi ya mwanakondoo. Maisha ya hapa, hata leo ukiwa rais, kesho utakuwa sio rais. Yuko wapi Nyerere? Alikuwa amekalia hela yote ya Tanzania, leo hayuko tena. Ni historia. Yuko wapi? Walikuweko mawaziri kina Abdalla Kigoda, wengi wanawajua hapa, waziri wa afya. Wako wapi leo? Marehemu hawako. Walikuweko mawaziri chungu mzima, leo wamefariki. Wako wapi mawaziri wa Kenya kina Profesa Saitoti? Wako wapi? Wamekwisha. Wa Uganda wako wapi? Hawako, wamekwisha. Wako marais walikuwako mashuhuri, leo hawako, wote wamelala. Hata ungekuwa mashuhuri vipi, utalala, we ni udongo tu. Sasa unaenda wapi baada ya kufa? Unanisikia kwenye mtandao, acha kuhangaika tu na muujiza, muujiza, muujiza. Tafuta habari ya ufalme. Nashukuru dada mmoja kutoka ni Sweden aliniambia, mchungaji, naomba sana na nilichokupigia simu, nimesikia neno la kweli kwenye Biblia, kwenye YouTube.
Nataka unifundishe hili neno. Mimi ninataka kwenda mbinguni. Nataka kujua ni namna karama yangu ni ipi. Kama ni ya utoaji, nijue jinsi gani ya kutoa. Kama ni kuimba, nijue jinsi gani ya kuimba. Kama ni kufuatilia, nijue jinsi gani ya kufuatilia. Kama ni kufanya kazi. Huyu dada anaitwa Juliana. Ana kitu cha ziada. Anasema na nataka kujua namna ya kumtumikia Mungu. Nimetazama mafundisho yako, nimeona hutumii maji, hutumii pete, wala sio mtu wa kutaka hela. Ni mtu wa kuhubiria watu kweli. Lakini nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Kongo, yuko kule na mfanyakazi sijui wa shirika gani. Kila dakika utamkuta one kwenye mtandao. Anasema nasikiliza vipindi hapa. Mchungaji, nimevutiwa na neno. Sijasikia mahali unazungumza habari ya pesa, sijasikia mahali unazungumza habari ya kitu chochote. Nimeona tu unazungumza ni watu watubu, watu wakae kwenye kweli, waache mawigi, waache mikorogo. Haya ndio matatizo ya Kongo. Mtumishi wa Mungu, endelea kuzungumza hivi. Yaani neno lako limekuwa faraja. Yaani nikikaa hapa mimi nakutazama hapa tu na ninaburudika. Wanatafuta neno, ndio. Acha kutafuta tu muujiza, muujiza, muujiza. Tafuta habari za ufalme. Amen. Tafuta namna ya kumtumikia Mungu. Mali zote ulizo nazo utaziacha. Leo akina Nyerere wameacha mahela yote yako hapa. Mawaziri walikuwa wamekalia uwaziri, wameuacha, wamekufa. Wamekalia sijui mkuu wa mkoa, mkuu wa nini, wamekufa. Mkuu wa wilaya wamekufa. Maaskari wamekufa chungu mzima. Wameenda wapi? Wewe ndio bora kuliko wao. Wewe nawe utakufa. Wewe nawe utakufa. Wewe nawe utakufa. Unaenda wapi baada ya kufa? Ni heri leo utubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Achana na habari ya muujiza. Achana na habari ya kupona. Achana na habari ya kubarikiwa. Tafuta habari za ufalme wa Mungu. Tafuta kuijua kweli namna gani umpendeze Mungu. Maisha yako ya maombi, maisha yako ulivyo ni mtakatifu kweli ndani na nje. Tafuta kuacha mawigi ambayo umeyavaa, ambayo umevaa, hizo nywele bandia, mikorogo na maeleni hayo. Tafuta kukaa katika utakatifu kwamba nataka kuacha mikorogo. Sema amen kanisa. Tafuta kujua kipawa chako. Kama una karama ya kumtumikia Mungu, kama una karama ya kutoa, toa. Kazi ya Mungu isonge mbele. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Wekeni hazina yenu mbinguni. Kama unakuta kuna mtu anayehubiri kweli, anafundisha kweli, tengeneza namna ya kuweka hazina hapo, injili isonge mbele. Mimi ndio maana leo hata nikikutana na mtu ananipigia simu anataka nikubariki, sihitaji gari, sihitaji nyumba. Hivyo vyote Mungu amekwisha kunipa. Ninachohitaji, nahitaji mtu anisaidie namna ya kufungua radio kwenye mtandao, namna ya kuendesha injili, watu wote wafikiwe na kweli hii katika jina la Yesu. Na ndio maana hata nikishika hela yoyote ile, yote naitoa kwa ajili ya Bwana. Mungu amekwisha nibariki vitu vya mwilini karibu vyote. Sasa hakuna ambacho kinanisumbua kichwa changu tena. Huwezi leo kunivuta kwamba unahitaji kunipa sukari, mchele, no. Ninahitaji mtu ambaye atanisaidia injili iendeje, wengine wahubiriwe. Kutokana na watu wanatoa zaka hapa, wanatoa, wanajitoa. Tunaweza kufanya kazi tukalipa madeni ya radio, tukalipa kule, tukalipa madeni kule, tukaendeleza. Kinachobaki kazi ya Bwana isonge. Nitafurahi nikipata mtu hata ananisikia kwenye mtandao atoe kwa ajili ya kazi ya Mungu isonge. Lete vyombo kwa ajili ya kuhubiria injili. Fanya mpango, kazi ya Mungu isonge mbele. Achana habari ya magari, achana habari ya nyumba. Hizo sio baraka. Majumba na nyumba hizo ni laana. Baraka ni mtu akibarikiwa kufanya kazi ya Bwana. Ukiona mtu anamtumikia Mungu, ujue amebarikiwa. Ukiona mtu ana magari ana majumba, ujue amelaaniwa. Mshike jirani yao, umelaaniwa, umebarikiwa. Hebu imba habari hapo parapanda hapa.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, tuimbe parapanda, parapanda, oh imba parapanda, parapanda, jamani Pole.
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Watakatifu
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
O waliookoka
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
O walioacha dhambi
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
O waliojikana
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
O waliotubu dhambi.
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
O kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
O tuimbe parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O jamani parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O tuimbe parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O parapanda ya Yesu.
Parapanda italia, parapanda.
O sema parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O parapanda.
Parapanda italia, parapanda.
O watu wote.
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
O kwenda wapi?
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Wanaohubiri Injili